بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، أما بعد. بعون الله سبحانه وتعالى tumekutana katika muda huu baada salati al-asr tukiendelea na darsa zetu za masala ya siyam, ikiwa leo ni Jumua 28 min shahri Allah Ramadan al-Mubarak, ikiwa leo ni siku ya Ijumaa ya tarehe 28 ndani ya mwezi wa Ramadhani uliobarikiwa mwaka 1446 Hijiria. Tukisoma kitabu hiki An-Nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi Ramadhan, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyokuwa katika Ramadhan, na darasa ambazo tunazisoma kwa sasa ni darasa zilizoko mwishoni mwa kitabu. Pana darasa mbili tu, hii darasa ya leo at-tasi'u wal 20, kadhalika inafuatiwa na darasa nyingine ya mwisho ambayo ni ya kesho insha Allah taala al-30. Katika darasa za muhimu ambazo tumezikhitari kuzisoma katika kitabu hiki, anasema Sheikh hafidhahu Allah taala at-tasi'u wal 20 بعض أعماله صلى الله عليه وآله وسلم يوم العيد. Darasa ya 29, Sheikh anasema baadhi a'malihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam يوم العيد, baadhi ya matendo yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku ya Eid. Bila ya shaka wanafahamu Waislamu kwamba sisi tuna Eid mbili. Sisi Waislamu tuna Eid mbili, Eidul Fitr, tuna Eid ya Fitri, jazakallahu khairan, ambayo huja baada ya kumalizika Ramadhan, kama tulivyo sasa tuko ndani ya Ramadhan, na baada ya hii Ramadhani kwa siku chache zijazo, siku mbili, basi panaingia Eid, Eidul Fitri. Kadhalika Waislamu wana Eid nyingine, Eidul Adha, Eidul Hajj, Eid ya mfungo tatu. Sasa hapa anakusudia al-muallif rahimahullah kuyazungumzia matendo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika Eidul Fitri, katika Eid ya Fitri, kwa sababu ndiyo Eid inayofuatia baada ya Ramadhan. Baadhi a'malihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yawm al-Eid. Chini ya unwani hii akaleta hadithi ya Jabir. An Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma qala كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم إذا كان يوم عيد خالف الطريق، رواه البخاري. حديثه يا جابر بن عبد الله أنا سيما رضي الله عنهما كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم، alikuwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idha kana yawm Eid, pindi itakapokuwa siku ya Eid, na hapa ni Eid yoyote, sawaun al-adha au al-fitr, hukumu hii inahusika na Eid zote. Idha kana yawm Eid, pindi inapokuwa siku ya Eid, Sawaun al-adha au al-fitr, ni mamoja ikawa ni Eid ya adha au ni Eid ya fitr. Khalafa at-tariq, hubadilisha njia. Khalafa ay ghayara, khalafa at-tariq, hubadilisha njia alayhi salatu wassalam, kama atavyoeleza shekhe wetu hapo maana yake. Yakulu Sheikh, rawahu al-Bukhari, hadithi hii kaipokea Imam al-Bukhari. Fa ya ayuha al-abd, Sheikh anasema ewe mja, akitoa nasaha zake. Awalan, idha dhahabta li salati al-Eid, na pindi utakapokwenda wewe kwa ajili ya kuswali Eid, fakhalif at-tariq, basi badilisha njia. Idhhab ila al-Eid min tariqin, nenda katika Eid, bimaana katika sala ya Eid kwa kupitia njia fulani. Wa'ud ila baitika wa nahwihi min tariqin akhar, narudi kuelekea katika nyumba yako au paliko mfano wa nyumba yako, labda warudi unakwenda dukani kwako au unakwenda kwenye maskani yako. Almuhim, wakati unarudi kutoka kwenye musalla wa Eid ukielekea ima ni nyumbani au palipo na mfano wa nyumbani, basi rejea min tariqin akhar, kupitia njia nyingine. Kwa maana ukienda na hii rudi na ile. Taasiyan bi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa ajili ya kufuata mwenendo, kwa ajili ya kumuiga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu alikuwa akifanya hivyo kama hadithi ya Jabir tuliyoitanguliza hapo juu iko wazi. Na ulama wanataja hikam za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kubadilisha njia katika siku za Eid. Miongoni mwa hikam ni kuzieneza sha'airul Islam katika miji, ni kuzieneza nembo na vielelezo vya Uislamu katika miji, ikawa Waislamu wanaonekana wametapakaa, ukipita huku wapo, ukipita kule wapo, unapishana na kanzu tu na mahijabu, vilemba, kofia siku ya Eid. Wakati mwingine wala hamko wengi, lakini ni kwa sababu ya kutekeleza sunna hii. Mtu akipita wakati anakuja kwenye musalla anapita chochoro fulani, wakati anarudi anapita mwingine, mpaka watu wengine sasa wasiojua hii nasema, wamejaa kila mahali bwana, leo siku yao hii, nimepita huku nimekutana nao, narudi huku tena wako, kumbe ni nyie nyie mmemchenchia njia tu. Kwa sunna hii ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuna kutangaza izza, hishma, karama na nembo ya Uislamu, na nyingine nyingi katika hikma wanazitaja maulama, lakini hii ni miongoni mwa hizo. Jambo jingine Sheikh anasema katika mambo alikuwa akiyafanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika Eid, Sheikh anasema thaniyan, as-sunnatu an yakhruja ila al-Eid mashiyan in tayassar, na sunna ni atoke huyo Muislamu mwenye kwenda kuswali Eid. As-sunnatu an yakhruja, sunna ni atoke huyo Muislamu mwenye kwenda kwenye Eid, ila al-Eid, kuelekea katika swala ya Eid, mashiyan, hali ya kuwa ni mwenye kutembea. In tayassara, ikiwa litakuwa jepesi hilo, tembea kwa mguu, ikiwa uwanja unafikika kwa urahisi na hakuna taklifu au dhiki kwenye kwenda katika musalla wa Eid, basi iliyokuwa sunna ni kutembea kwa miguu, kwa malengo yale yale ya kuzitangaza shaairu ad-din, lakini pia kuna kutafuta ziada ya ujira kupitia hatua zako unazotembea. Tembea intayassar, ikiwa pana wepesi wa hilo. Lakini ikiwa jambo ni gumu, unapotoka wewe ni mbali, Panahitajia usafiri au mazingira yana uzito, labda ni mazingira ya jua kali au mazingira ya mvua kali au upepo mkali, baridi kali, kiasi ambacho kutembea kwa miguu kuelekea katika musalla pana dhiki, basi pana ruhusa ya kupanda kipando, jais. Lakini kutembea kwa miguu ni sunna. Lihadithi Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, wa hadithi Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu qala, amesema Ali, min as-sunnati, ni katika sunna, an takhruja ila al-eid mashia, wewe kutoka kuelekea katika Eid hali ya kuwa ni mwenye kutembea. Wa an taakula shay'an qabla an takhruja, na wewe kula kitu chochote kabla hujatoka. Wa hadha fil fitr, na hii ni katika Eidul Fitri. Katika sunna vile vile ni kula chochote, kama shaka atavyoeleza hapa ni kitu gani kinapendeza kula, ni kula chochote kabla hujatoka kwenda katika salatu Eidul Fitri. Ama katika al-Adha iliyo bora ni kwenda bila ya kula, ukaja ukala katika sehemu ya kichinjo chako wakati umerudi katika musalla, kwa kutasupu pale safi, kama ni ya kongoro au ni ya kichwa, au kwa kutambavu zimechomwa pale, ukapiga sasa. Ama katika alfitri anza kufungua kinywa kwanza. Hadithi hii rawahu al-Imam Tirmidhi rahimahullah, iko wazi, imeonyesha kwamba sunna ni kutoka kwenda kwenye musalla wa Eid kwa kutembea. Kwa hivyo jamaa, ni katika jambo la sunna hilo, tujitahidi kwa wale walio karibu na viwanja watembee. Wewe na familia yako mashaallah, mmeongozana mkiwa mmependeza kanzu zenu, ahli yako na hijabu zake, banati wako, vijana wako, mkitembea kwenda katika musalla, nurun ala nur, mnatabikisha sunna. Thalithan, jambo jingine la tatu, idha kana Eidul Fitri faakthir min at-takbiri lailat al-Eid. Idha kana Eidul Fitri, na pindi itakapokuwa ni Eid ya fitri, Eid inayokuja baada ya Ramadhani, kama Eid ambayo iko mbele yetu hivi sasa ni Eid ya fitri hiyo. Idha kana Eidul Fitri, na pindi itakapokuwa ni Eid ya fitri, faakthir min at-takbir, basi kithirisha kutokamana na takbir, kwa maana piga takbira nyingi Lailatul Eid, katika ule usiku wa Eid, baada ya kuzama lile jua tu na kwa mwezi ukaandama kwamba tayari Eid imeingia, kuanzia usiku wa Eid ni usiku wa kuleta at-takbirat, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd, na kuendelea katika sigha zingine. Ni sunna kukithirisha takbir katika usiku wa Eid, bali takbira hizo zinaendelea katika usiku mzima huo wa Eid, kadhalika mpaka asubuhi, wakati unatoka nyumbani au kwenye maskani yako unaelekea katika kuswali swala ya Eid, uko njiani, masokoni, zitaendelea kupigwa takbira za Eid, wa hakadha mpaka mtakapokuwa pale uwanjani, wakati mnamsubiria imam aje kuwaswalisha Eid, takbira zitaendelea kurindima katika uwanja wa Eid, zitaendelea hivyo mpaka itaposimama swala ya Eid. Ikisimama salatul Eid kwa kuja imamu akawaambia istawu, hapo zitakoma takbirati za Eid, Eid ya fitri, na mtasali, patatolewa khutba na itakuwa takbirati zimekomea hapo katika Eidul Fitri. Ama katika Eidul Adha zitaendelea hata baada ya swala ya Eid, Siku nzima hiyo ya Eid ni takbira tu kwa wingi, njiani, masokoni, misikitini, baada ya swala za faradhi, majumbani, na siku tatu baada yake zile ayamu tashrik pia zitachapwa takbirat katika masiku yote hayo. Hiyo ni Eid gani hiyo? Eidul Adha. Ama hii takbira zinaanza usiku mpaka asubuhi, tukiwa viwanjani pale kwenye swala ya Eid. Akishakuja imamu tu kuja kuswalisha salatul Eid, zinafanyaje? Zinakoma, na baada ya pale hakuna tena at-takbirat. Kwa hivyo fanya takbira Sheikh, tena kwa wingi kabisa Lailatul Eid. Sheikh anasema warfa sautaka bihi, na inyanyue sauti yako kwa hiyo takbira, lete kwa sauti ya juu. Liqaulihi ta'ala walitukabbiru Allah ala ma hadakum, na kwa ajili mumtukuze Allah juu ya yale ambayo amekuongozeni nyinyi. Mnyanyue sauti zenu kumkabiri Allah kwa fadhila mbalimbali alizowapa subhanahu wa ta'ala. Lakini mzingatie maneno ya ulama, utanyanyua sauti lakini kila mmoja kwa sauti yake. Tarfauna aswatakum bitakbir furada, mtanyanyua sauti zenu kwa takbir lakini katika hali ya mtu mmoja mmoja, kila mtu kivyake. Ama at-takbiru al-jama'i kama yahsulu kathiran fi salati al-Eid inda baadhi al-muslimin, ama ile takbira ya pamoja ambayo hutokea sana kwa watu wengi katika Uislamu kwenye maeneo yenye kuswaliwa Eid, wanaafikiana kwenye ile takbira, na pengine panakuwa na mtu mmoja wa kuimbisha ile au wa kutamkisha kwa lugha nzuri zaidi. Akitamka basi kundi la mfuata huko, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Watu wanakusudia kuwafikiana kwa sauti moja. Maulama wetu wakubwa wote wa zama hizi wamesema at-takbiru al-jama'i au at-talbiyatu al-jama'iyya kama yahsul fi al-hajj, zile takbira za pamoja au talbia ya pamoja kama vile ambavyo inatokea kwenye haji kwa baadhi ya al-hujjaj ni bid'a, haijasuniwa, bid'a. Maneno haya ni maneno ya al-allamatu Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz, ana fatwa hiyo. Al-allamatu Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen ana maneno hayo, bali akaongeza ni mukhalafa wa sharia. Al-allamatu Al-Albani rahimahullah anasema ni bid'a, Al-Fawzani anasema bid'a, Al-Lajna Ad-Daima anasema bid'a. Sauti za pamoja kwenye takbirati za Eid au kwenye talbia katika wakati wa haji. Lakini ikitokea kila mmoja anapiga takbira yake, kila mmoja apiga ya kwake, lakini sauti zikagongana hewani huko, ikawa kama vile mnapiga pamoja, muda wa kuwa hamjakusudia kuunganisha sauti zenu ziwe pamoja, isipokuwa imetokea sudfatan, kwa ghafula tu na mmeafikiana tu bila kupanga, hadha la basa bihi, hili halina ubaya, na ndilo ambalo lilikuwa likitokea hata wakati wa salaf. Inatajwa katika riwaya anna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu lamma dhahaba al-hajj, alipokuwa katika hajj, fakana radhiyallahu anhu fi qubbatihi, na akawa Umar radhiyallahu anhu katika hema lake, basi akapiga takbira, ikasikika takbira yake, basi watu wa Mina nao wakaipokea takbira ile, na watu wa masokoni pia wakaipokea takbira ile. Hii haina maana kwamba walipanga kuzipiga kwa pamoja, la, ni watu walisikia kheri na wao wakaifanya. Tahamaki ikawa zile sauti zao zimefanyaje? Zimekutana. Hakadha yakulu ahlul ilm. Kwa hivyo ndugu zangu, Sheikh anatuambia hapa, warfa sautaka bihi, Na inyanyue sauti yako kwa hiyo takbira, liqaulihi ta'ala, kwa ajili ya kauli yake ta'ala, walitukabbiru Allah ala ma hadakum, na kwa ajili nyinyi mumtukuze Allah juu ya yale ambayo amekuongozeni. Sheikh anasema wakabbir idha dhahabta li salati al-Eid hatta tantahiya as-salatu au al-khutbah. Anakuambia wakabbir, na piga takbira bwana, idha dhahabta li salati al-Eid, pindi utakapokwenda wewe kwa ajili ya kuswali sala ya Eid, leta takbira hatta tantahiya as-salatu, mpaka imalizike swala, au al-khutbatu, au imalizike khutba, endelea kuleta takbira. Rabi'an, jambo jingine katika matendo ya Mtume alayhi salam na ni sunna na sisi kufanya, anasema kul tamaratin witra, kula tende kadhaa. Kul tamaratin witran, kula tende kadhaa katika hali ya witri, katika mtindo wa witri. Kabla an takhruja ila salati Eid al-Fitr, kabla ya wewe kutoka kuelekea katika swala ya Eid ya Fitri, hebu kula vijitende kidogo, walau punje kadhaa kwa mtindo wa witri. Lihadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, na hii ni kwa hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la yaghdu yawm alfitri, hatoki asubuhi siku ya fitri, kwa maana haendi katika musalla wake katika siku ya fitri. La yaghdu yawm alfitri, hatoki asubuhi siku ya fitri, hatta yaakula tamaratin, mpaka ale tende kadhaa, tende chache. Hatta yaakula tamaratin, mpaka ale tende kadhaa. Riwaya inasema wayakuluhunna witra, na anazila hizo tende kwa mtindo wa witri. Rawahu al-Bukhari, hadithi kaipokea al-Bukhari. Sheikh anasema witran, maana ya witri ay fardan, anakula moja moja, au thalathan, au tatu, au khamsan, au tano, au sab'an, au saba, kwa mtindo huo, ima ale moja au ale tatu au tano au saba, anazila kwa mtindo wa witri na sio kwa mtindo wa shufaa. Sunna ukala tende. Taban ukikosa tende basi kuliko usile kitu, kula chochote, walau sharbata ma, hata kama ni funda moja la nini, funda moja la maji, kunywa maji, au kipande cha andazi, au kaimati, kitumbua, kipande cha chapati, kula chochote, urambe angalau mchuzi basi kama pana mchuzi, kuliko kutoka kavu kavu. Kufanya hivyo ni sunna. Iliyo bora zaidi ni kutumia tende. Jambo la tano, anakumbushia masala tuliyosoma jana, akhrij sadaqat alfitri qabla khurujika ila salati al-Eid, itoe sadaka ya fitri, zaka ya fitri, zakatul fitri. Sheikh anakusisitiza bwana, akhrij sadaqat alfitri, itoe sadaka ya fitri, zaka ya fitri, qabla khurujika ila salati al-Eid, kabla ya kutoka kwako wewe kuelekea katika swala ya Eid, toa bwana fitri. Liyahsula ighna'u alfuqara, ili kupatikane kuwatosha mafakiri, biha, kwa hiyo sadaka ya fitri, ani talabi yawm al-Eid, kutokamana na kuombaomba siku ya Eid. Toa fitri yako, itakuwa ni sababu wewe ya kuwasaidia ndugu zako Waislamu maskini wasio na kitu na kuombaomba siku ya Eid. Lakini ukizuia kutoa sadaka yako, utakuwa wewe unachangia ndugu zako Waislamu wasio na kitu kudhalilika kwa kwenda kuwaomba watu. Watu wengine bwana hawaombeki, wana roho mbaya. Mtu anaomba lakini hatoi, au anampa majibu ya kejeli, bwana nisaidie chakula kidogo, tafuta kazi bwana, mjini hapa.
Sisi wenyewe tunaminyana, usifikiri maisha ni rahisi lele mama. Mtu anamwambia majibu haya maskini Muislamu, anamtia unyonge. Wengine anasema huo mkono wa kupokea huo umesemwa vibaya huo. Mkono wa juu ndio wenyewe. Kejeli kwa maskini. Sasa kwa nini ndugu zako wakapate tabu kwa watu waovu, au pengine wakaangukia kuwaomba wasiokuwa Waislamu? Mtu hajui. Kujikuta anapita nyumba za wasiokuwa Waislamu, udhalili. Toeni sadaka, wapelekeeni wale wasio nacho, mnawajua, wapeni katika fitri ili wastirike katika siku ya Eid. Sadisan, jambo jingine Sheikh anasema tajammal lilkhuruji lilEid bi ahsana libasik. Anasema tajammal, jipambe bwana. Tajammal, jipambe, pendeza, lilkhuruji lilEid, kwa ajili ya kutoka kwa ajili ya Eid. Hebu jipambe, pendeza kwa ajili ya Eid. Asema bi ahsana libasik, kwa iliyo nzuri zaidi katika nguo yako, kwa kivazi ambacho ni kizuri zaidi. Siku ya Eid ni siku ya kuvunja makabati. Vijana wakileo wanasema siku ya kupiga pamba. Kwa lugha ya vijana ndio wanaelewa. Zile pamba zako safi kabisa watakiwa uzinyuke katika siku ya Eid. Kanzu yako safi ya kiwango, kofia yako nzuri, kama una kilemba piga, kama una burda lako una mwaruma utupie katika mabega yako, jipambe, viatu vizuri, wa hakadha familia yako wavae vizuri watoto wako, na inapendeza ikiwa nguo ni mpya jadid, au kama ni ya zamani ile nzuri ile inayofichwa ile kwenye kabati. Si mnajua kuna nguo zinafichwa zile kabatini, alafu mkatikati humu zinawekewa vile vidonge vya panya, kwa sababu ni nguo ya maana. Anapanya naye saa nyingine mshenzi, ile ile nguo nzuri ndo anafanyaje, anaichagua ile ile kwenye kabati. Manguo tele ya kula, lakini anakula kwenye ile ile nguo yako ya kutokea, alafu anaila sehemu mbaya, ima anaila hapa mbele kwenye zipu au huku nyuma kwenye kalio, mradi ya kutia aibu tu. Sasa nguo zile zenye kutoa kabatini zikawekewa na vidonge vya kuzuia panya, ndio zivaliwe, makabati yavunjwe, zivaliwe nguo nzuri siku ya Eid. Sheikh anatuambia hapo tujipambe. Hapa na watu wanaifanya Eid ni kama siku zingine, kama kawaida tu, alafu wanajiona eti ni watu wasiokuwa na mambo mengi, kwamba mimi sina mambo mengi bwana, ni simple. Kwa hiyo atakurupuka huko, pengine hata asioge, akanawa tu au akatawadha, jikanzu lake lile la jana alilosali tarawih akalikita hilo hilo. Nini, sina mambo mengi mimi, ni simple. Wewe bwana wewe, naye amekufundisha huo ndio simple huo. Unaacha sunna, unakosea. Sisi Waislamu tuna Eid, tunabadilika, tunapendeza. Yani kwa uchache siku ya Eid atakiwa tushangaane, mashaallah, Sheikh umependeza bwana, tabarakallah, hakadha. Tajammal lilkhuruj lilEid, jipambe, pendeza kwa ajili ya kutoka kwa ajili ya Eid. Bi ahsana libasi, kwa iliyo nzuri zaidi katika kivazi chako. Anasema li hadithi Salim an abihi, na hilo la sunna ya kupendeza ni kwa kupitia hadithi ya Salim ibn Abdullah ibn Umar. Kwa hadithi ya Salim an abihi, akisimulia kutokea kwa baba yake. Wa abuhu huna huwa Abdullah ibn Umar ibn Khattab, baba yake Salim ni Abdullah ibn Umar ibn Khattab. Qal, anasema Abdullah ibn Umar kama inavyosimuliwa kutoka kwake na mwanaye, wajada Umar ibn Khattab hullatan min istabraqin bisuqi, kwamba wajada Umar ibn Khattab alilipata Umar ibn Khattab hullatan ay jubbatan, joho ni nguo ile inayovaliwa juu ya kanzu, tunaita joho. Wajada Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu hullatan Alilipata Umar ibn Khattab joho min istabraqin, litokanalo na hariri, hariri ile nzito, kile kitambaa kizito cha hariri. Wanasema alistabraq naw'un min alharir as-samik, ni aina ya hariri, lakini hariri ile ya kitambaa kizito. Hariri zina aina nyingi, kuna kile kitambaa shafafa chepesi cha hariri na kuna kitambaa kile kizito cha hariri. Kwa hivyo Umar alipata joho litokanalo na kitambaa cha hariri nzito, min istabraqin bisuqi, katika soko. Umar alipoliona akalipenda joho zuri la hariri. Fa akhadhaha, akalichukua joho lile. Fa atabiha Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akamjilia na joho hilo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Umar akaja nalo hili joho kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alipoliona akalipenda, linauzwa sokoni, akaona joho hili akivaa Mtume itakuwa zuri sana. Kwa hivyo akalichukua lile joho. Fa ata biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akamjilia kwa joho hilo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faqal ya Rasulullah, na akasema Umar, ewe Mtume Allah, ibta hadhihi, linunue ili joho, fatajammal biha lil'id walwafd, na ujipambe kwa joho hilo kwa ajili ya Eid na kwa ajili ya mapokezi ya wageni. Fatajammal biha, na ujipambe ya Rasulullah, lil'id, kwa ajili ya Eid, walwafdi, na kwa ajili ya mapokezi ya wageni. Kwa maana katika maeneo yaliyosuniwa kupendeza ni kwenye Eid, uvae nguo nzuri, au unapopokea wageni wako. Wageni wamekutembelea, washakupa taarifa, tuko njiani bwana, tunakuja huko, Basi iliyokuwa sunna ni wewe kupendeza. Kaoga wewe, kavaa nguo yako nzuri, kajitia utur, wageni wakakukuta katika hali nzuri kabisa, maadamu una taarifa nao, hiyo ndiyo kheri. Sio umeshapata taarifa za wageni, unajua wanakuja, lakini umebakia vile vile na nguo zako za shamba ili uonekane mtu kazi. Karibuni bwana. Wakifika pale huko vile vile na matope yako na jipanga lako mkononi, karibuni bwana. Nilikuwa shamba kidogo, unajua wakati wa palizi huu. Wewe una adabu za wageni basi. Jipambe, wapokee wageni wako. Kadhalika siku ya Eid. Lakini hadithi hii inaendelea kwa sababu ili joho lilikuwa ni la hariri, na hariri imekatazwa kwa wanaume. Mtume alayhi salam akamwambia Umar, qal, naiongeza kidogo tu, innama hadhihi libasu man la khalaqa lah. Mtume alayhi salam akamwambia Umar, hakika si vinginevyo hili ni vazi la yule asiye na fungu mtu huyo, man la khalaqa lahu ay hadha, hii ni nguo ya yule asiye na fungu mtu huyo, ay man la hadha lahu min taqwa Allahi fi dunya wa thawabihi fi al-akhirah. Hizi ni nguo za hariri, wenye kuzivaa ni wale wasio na fungu lolote katika ucha Mungu hapa duniani wala thawabu huko akhira. Yani, na hii ni kwa wanaume. Hariri, kitambaa cha hariri kimekatazwa kukivaa ukafanya kama ni kivazi, ni kipambo chako. Anta ayuha rajul, wewe mwanamume. Ama mwanamke ameruhusiwa kuvaa hariri, na ndiyo nguo yao hasa, inaendana na maungo yao. Kule kumweka kwake kuna fanana ulaini wa wanawake. Sio dume zima unakula hariri, unameremeta, unataka watu kufanyaje? Kwamba utembee unameremeta namna hii, unatafuta nini wewe? Ha? Wako watu wanavaa hariri hivi sasa, vijana hawa vijana wasanii hawa wanavaa sana hariri. Hawa mastage show hawa wakata viuno hawa, nguo zao nyingi ni hariri, na ndio usasa huo, na ndio ubisho huo, ndio watoto wa kisasa. Kwa vijana wa Kiislamu ni haramu nguo zile.
Kwa hivyo Mtume alayhi salam alimkatalia Umar nguo ile kwa sababu haifai kwa wanaume. Lakini je, kuimiliki hariri kama asset ukawa nayo kwa ajili ya kuiuza, au ukainunua kwa ajili ya kumpelekea mke wako, inafaa. Tumekatazwa kuvaa tu, kama vile dhahabu. Sisi wanaume ni haramu kuvaa dhahabu, lakini kuimiliki kama asset, kumiliki kama asset au ukanunulia ahali zako, yafaa. Ndio hariri ilivyo. Na ndio maana riwaya za hadithi hii, Mtume alayhi salam, hadithi hii katika baadhi ya riwaya zake alikuja kumpelekea wakati mwingine Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, alimpelekea joho pia, sasa vazi la hariri. Umar akashangaa, wewe ulilikataa hili kwa kusema kwamba ni nguo za watu wasiokuwa na fungu mbele ya Allah. Mtume akamfafanulia kwamba pata faida kwa nguo hiyo, pata nayo faida, sijakupa kwa ajili uvae, unaweza ukauza, unaweza ukatoa zawadi, almuhimu pata faida na nguo hiyo. Baadhi ya riwaya za hadithi hizi zimetaja hiyo hariri unaweza ukafaidika nayo. Turudi katika jambo letu. Hadithi hii imeletwa kwa ajili ya kuleta ushahidi wa kupendeza siku ya Eid. Rawahu an-Nasa'i, na hadithi ni ndefu, Sheikh ameileta kwa ufupi hapo. Wali hadithi Abi Rimtha qal, na kwa ile hadithi ya Abi Rimtha rahimahullahu ta'ala amesema rajulun min at-tabi'in, na wengine wanasema ni katika masahaba. Wameikhtilafiana wanachuoni katika bwana huyu. Kuna wanaoona kwamba anapokea kwa wasita, na wengine wanasema umethibiti usahaba wake, kama alivyothibitisha hilo al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala, wa huwa sahih. Wa li hadithi Abi Rimtha qal, amesema raaitu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nilimuona mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa alayhi burdan, na juu yake pana mashuka mawili, burda. Wa alayhi burdan, na juu yake mtume alayhi salam pana mashuka mawili, kwa maana amejitanda. Ni yale mashuka yenye kuvaliwa sehemu ya juu ya mwili kuanzia kwenye kiuno na kupanda, mfano kama wa ule mwaruma kwa watu wa pwani wanaojua mwaruma, shuka ya kujitanda yale wanapenda sana mashehe wazito wazito kuvaa, mashuka yale inakuwa ni makubwa. Wengine wanaita alhabara, alhabara alyamaniya, majishuka ya Kiyamani yale yanakuwa ni makubwa. Wa alayhi burdan, na juu yake pana mashuka mawili, akhdaran, ya kijani mawili hayo, akhdarani, yaliyo kijani mawili hayo. Rawahu an-Nasa'i, hadithi amepokea al-Imam an-Nasa'i rahimahullahu ta'ala. Abi Rimtha radhiyallahu anhu atusimulia hapa kwamba Mtume alayhi salam alionekana, na hii ilikuwa ni yomu Eid, akiwa amevalia burda, shuka lake kutokea Yaman, zuri kabisa, alayhi salatu wassalam. Sasa ndugu zangu, hebu tufanyieni kazi sunna hii ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kujipamba katika siku za Eid. Tusije kwenye Eid kama tunakwenda shamba au tunakwenda vibaruani, tuje kwenye Eid kama tunakwenda sehemu nyeti muhimu katika dhifa, kama unavyopendeza. Wa hakadha uje katika musalla wa Eid. Sabian, jambo lingine la saba, Sheikh anasema yajuzu la'bu aljawari as-saghirati yawm al-Eid bilghina'i al-mubah. Anasema yajuzu la'bu aljawari, na kuna juzu kucheza vibinti as-saghirat, vilivyokuwa vidogo, wenyewe wanasema duna albulugh, vilivyokuwa chini ya baligh, vibinti ambao havijabalehe au vile ambao vinakaribia kubalehe lakini bado havijavunja ungo, vibinti vile. Yajuzu la'bu aljawari, na inajuzu kucheza au michezo ya vibinti, michezo yao inafaa. Yajuzu la'bu aljawari, na kuna juzu Kucheza kwa vibinti as-saghirat, vilivyokuwa vijidogo. Sighari hapo inatafsiriwa kwa duna albulugh, vibinti ambavyo bado havijabalehe au ndio vinakaribia kuvunja ungo. Inajuzu kucheza kwa vibinti ambavyo ni vidogodogo yaum al-Eid, siku ya Eid, bilghinai al-mubah, kwa nyimbo za halali, wakaimba nyimbo zenye maana nzuri, wakarukaruka, wakipiga dufu. Hiyo inafaa kwa mabinti na hata wanawake wanapokuwa wenyewe, wanaweza wakapiga dufu lao, wakaimba nyimbo zao ambazo zina maudhui ya halali, wakasifia makarimul akhlaq, wakasifia tabia njema, wakawasifia waume zao na namna wanavyohudumia. Baba mwenye nyumba ukasifiwa, katushibisha ubwabwa na soda juu, unaona bwana, Hakuna mzee kama huyu, ukasifiwa kweli, kwa kuvimbisha bichwa. Yafaa nyumbani kwako pale, vibinti vyako na mama yao wakafanya hivyo, jais, inafaa hiyo. Lihadithi Aisha taqalat, wa hadithi Aisha amesema, dakhala Abu Bakrin, aliingia Abu Bakrin, yani nyumbani kwa Aisha, kwa Mtume alayhi salam, na ndiyo nyumba ya binti yake. Abu Bakrin amekwenda kwa mkwewe. Wa indi, Aisha anasema, wa indi jariyatan, na wako kwangu mimi vijakazi wawili, vibinti viwili, min jawari al-ansar, katika vibinti vya kiansar. Wakawa na vibinti viwili pale kwa Aisha radhiallahu anha, katika vibinti vya kiansar, vitoto vya kike vilivyozaliwa Madina, wenyeji wa Madina. Asema tughanniyani bima taqawalat al-ansaru yawma bu'atha, wanaimba mabinti wawili hao, tughanniyani, wanaimba mabinti wawili hao, bima taqawalat al-ansaru, kwa yale ambayo waliyasema ansar. Wanaimba maneno ambayo waliyasema ansar, watu wa Madina, wenyeji wa Madina, yauma bu'atha, katika ile siku ya Bu'ath, siku ya huzuni na masikitiko. Yauma Bu'ath, baadhi ya ulama wanasema wa bu'athu hisnun waka indahu maqtalatun adhima. Bu'ath ni eneo, ni ngome, wengine husema ni uwanja. Palitokea katika uwanja huo mapigano, mauaji makubwa sana, baina al-Aus wal Khazraj, baina ya watu wa kabila la Aus na Khazraj. Wote hao ni maansari wa Madina, walikuwa na vita vikubwa kabla ya Uislamu baina yao, kila wakati wanapigana Aus Khazraj, wote ni wakazi wa Madina, wote ni watu wa mji mmoja, makabila yao tofauti, vita baina yao. Sasa hiyo yaumu Bu'ath ni siku ambayo kwa hakika kihistoria yalitokea mauaji makubwa baina al-Aus wal Khazraj fil jahiliya, katika zama za jahiliya vita vilikuwa ni vikali katika eneo hilo, na watu walikufa sana kwenye pande zote mbili. Lakini wanasema watu wa siyar wa tarikh, wantasara al-Aus ala al-Khazraj, na kabila la Aus ndio ilishinda vita ile juu ya ndugu zao wa Khazraj, lakini baada ya mauaji makubwa sana. Sasa mabinti hao wa Kiansar waliokuwa wanapigana wakati ule ni baba zao na babu zao, wanakumbuka maneno yaliyozungumzwa wakati ule. Kwa hiyo wakawa wanaimba bima taqawalat al-ansaru, kwa yale ambayo waliyasema Ansar yauma Bu'ath, siku ya Bu'ath. Siku ile baada ya vita kusimama, Ansar walihuzunika, makundi yote mawili, kwa kuangalia ukubwa wa mauaji. Washairi miongoni mwao wakaleta arratha, wakaleta kasida, wakaimba nyimbo za kuonyesha masikitiko na huzuni Kwa wale ambao watu wao wamefariki, na wengine ambao wao wameona wameshinda na wao wameua sana, wakaleta nyimbo za kuwasifia wazee wao, mashujaa wao waliopigana. Mabinti hawa wakawa wanaimba, wanakumbuka nyimbo zile. Aisha anasema qalat, anasema Aisha, walaysata bimughanniyatain, na hawakuwa hawa mabinti wawili ni waimbaji wawili. Qala Shurah, ay laysa alghina'u min da'bihima wa shughlihima, na wala hakukuwa kuimba ni katika utaratibu wao au ni katika shughuli zao, wala sio mahodari wa kuimba, sio wasanii kamwe kusema kwamba labda hiyo ni sanaa wanaijua. Waliimba kwa munasaba wa siku ile, ni siku ya Idi, wakaokota dufu, nyimbo wanaoikumbuka analeta tu, wala sio mwimbaji hodari. Asema walaisata, na hawakuwa mabinti wawili hao bimughanniyatain, ni wenye kuimba wawili wenye uhodari, lakini waliimba. Abu Bakar alivyoingia anawakuta hawa mabinti wanaimba wenyewe na Aisha yupo, wamuimbia mama yao pale Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Faqala Abu Bakar, akasema Abu Bakar, amazamiru shaitani fi baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, je, zumari za shaitan katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Zumari ni kama zile nai, lakini anakusudia hapa ni ile sauti yake. Walikuwa hawapigi nai, lakini ile sauti nyembamba ya naghma imefananishwa na zumari. Sasa kwa maana palikuwa panatoka vijisauti vyembamba vya wale mabinti. Abu Bakar anamwambia amazamiru shaitan fi baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, je, zumari za shaitan katika nyumba ya Mtume alayhi salatu wasalam? Wadhālika fi yawm al-Eid, na hilo lilikuwa ni katika siku ya Eid. Abu Bakar akashangaa na kama analikemea lile jambo, mwaleta nyimbo hapa kweli katika nyumba ya Mtume? Na ilikuwa hiyo ni siku ya Eid. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia Abu Bakar, ya Aba Bakarin, ewe Aba Bakarin, inna likulli qaumin ida. Na katika baadhi ya riwaya alimwambia da'ahuma, ya Aba Bakar, waache watoto wao, waache waimbe wafurahi. Akimwambia ya Aba Bakarin, ewe Aba Bakarin, inna likulli qaumin ida, hakika wanayo kila watu idi yao. Wa hadha iduna, na hii ni idi yetu. Watu wana idi zao bwana, wakafurahika. Tena wengine furaha za maasiya, si ndio bwana? Watu wakalewa huko, wakarindima, wakatifuka kucheza miziki ya haramu, wakala haramu, wakala manguruwe, wakala mfu, wakanywa damu kwenye masikukuu yao. Sisi tuna idi yetu, tuna wasawa kufurahi kwa hii mipaka ya kisheria. Kwa hivyo waache mabinti hao. Rawahu Sheikhan, hadithi hii imepokea mashekhe wawili. Ziada ya hilo, jambo la nane, si kuimba tu, wayajuzu, na shekhe atazungumza kule mwisho kwamba nyimbo hapo ni nyimbo za halali, beti za ushairi, nyimbo wenyewe wanazo wanawake, wanaimba wenyewe kwenye maharusi wapi, wanajua nyimbo zao za halali. Kwa kuwa haya si mambo yetu sisi, ndio maana inawezekana tusijue, lakini wanawake wana nyimbo zao safi kabisa. Labda wale wanaume viherehere waliojitia huku katika chumba cha wanawake, chumba cha kuimba, wako hao wakabana pua kweli kweli, hakuna watu hao wapo, tunawasikia kwenye maulidi sisi na kwenye mazefe huko wanaimba kweli kweli, watu wa kiume, sauti zimewalegea namna hii, na wengine wakipiga dufu, wakicheza chezesha mabega. Sasa hivi wanakata viuno kabisa, Haujasikia nyimbo hizo? Sasa hawa wameingilia tu jambo la watu, chumba cha wanawake wakajitia na wao mle ndani. Ndio maana shekhe mmoja akasema, hebu jitahidini muache mambo haya, mambo ya wanawake waacheni wanawake wenyewe, mtakuja kusukwa. Katika mashaka zetu fulani Waswahili kazungumza neno kali kweli kweli, Akiwasakama watu wa maulidi, haya mambo ya madufu waacheni wanawake.
Lakini dufu lenyewe pia sio kwenye maulidi hata wanawake. Maana pana baadhi ya miji wanawake ndio wanafanya maulidi. Piga dufu kweli kweli wanawake. Lakini ikiwa dufu la maulidini halijathibiti. Maana hakuna maulidi katika sunna. Bid'a. Sherehe za mazazi ya Mtume alayhi salam ni bid'a. Sasa kuna madume yameingia humu. Sio sawa. Tuwaachie wanawake mambo yao bwana. Shaka anasema wayajuzu ad-darbu bid-duf liljawari as-saghirati ayyam al-Eid, na kuna juzu kupiga dufu. Unaona bwana? Dufu. Dufu ni ile ngoma iliyofunikwa upande mmoja na upande mmoja iko wazi. Ile ndio nini? Ad-duf. Ni sharti iwe imewambwa kwa ngozi peke yake au kwa mfano wa ngozi. Sasa hivi pana mfano wa ngozi zinawambwa na plastic za kisasa, tena inavuma kuliko ngozi, na inakuwa isiwe na vyuma zile chekeche za kutoa milio mingine isiyokuwa ya mlio wa dufu peke yake. Dufu lile lafaa kwa wanawake, ama kutia na chekeche pale ndani, au mwingine katafuta karai akawa analigonga. La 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 la. Kutengeneza instrumento. Sasa nataka kurekodi nini? Sasa nataka kurekodi muziki. Ni dufu lenyewe kavu lile, lisiwe na chekeche wala chuma, ndio dufu hilo. Wayajuzu ad-darbu, na kuna juzu kupiga bidufu dufu liljawari saghirat, kwa vibinti vidogo, ayyam al-Eid, katika masiku ya Eid. Lihadithi Aisha, kwa hadithi Aisha, anna Aba Bakr radhiyallahu anhu, kwamba Abi Bakr radhiyallahu anhu dakhala alaiha, aliingia kwake Aisha, wa indaha jariyatani, na wapo kwake yeye huyo Aisha mabinti wawili, fi ayami Mina, katika masiku ya Mina, yale masiku ya Idi ya Mina, ayamu tashriq, ni siku za kukaa Mina pale na kuanika nyama na kula nyama, ayamu tashriq, mahujaji wanakuwa wako pale Mina. Sasa Abu Bakar aliingia kwa Aisha na wakiwa kwake yeye mabinti wawili katika yale masiku ya Mina. Riwaya inasema tudaffifani wa tadribani, tudaffifani, wameshikilia dufu wawili hao, masikatani ad-duf kama wanavyosema baadhi ya shurah. Tudaffifani, wameshikilia dufu mabinti wawili hao, watadribani, na wanapiga, wana dufu zao mkononi na wanazipiga mabinti hao katika nyumba ya Aisha radhiallahu ta'ala anha, na mtume mwenyewe yupo. Wan nabii sallallahu alayhi wasallam mutaghashin bithawbihi, ay mutaghattin, na hali ya kuwa mtume sallallahu alayhi wasallam ni mwenye kujifunika kwa nguo yake, amejifunika gubi gubi, tunasema kajifunika usoni na nguo yake, haonekani, kajifunika pale kutokea chini mpaka kwenye uso wake. Wan nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam mutaghashin bithawbihi, na hali ya kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kujifunika kwa nguo yake, yuko pembeni hapo, kajifunika nguo yake, kajilaza. Fantaharahuma Abu Bakrin, akawakemea mabinti wawili wale Abu Bakri, wale ambao wamewakuta wameshika dufu zao wanapiga kwa Aisha na mtume amejifunika pembeni pale. Fakashafa an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an wajhihi, akafunua mtume sallallahu alaihi wasallam uso wake, mtume akajifunua uso wake. Faqal, kisha akasema, da'huma ya Aba Bakrin, waache hao watoto, waache hao mabinti, ewe Abu Bakar, ewe Abi Bakrin, fa innaha ayyamu Eid, kwa hakika hayo masiku ni masiku ya Eid. Wa tilka al-ayyam ayyamu Mina. Wanasema haya masimulizi ni ya Aisha sasa, na hizo siku ni siku za Mina ambazo Mtume alayhi salam alimwambia Abu Bakar, fa innaha ayyamu Eid, kwani hakika hayo ni masiku ya Eid. Masiku yenyewe yalikuwa ni masiku ya Mina, ayamu tashriq. Wa tilka al-ayyamu ayyamu Minan, na hayo masiku ni masiku ya Mina, ay ayamu tashriq. Waqalat, riwaya inaendelea, Na akasema Aisha, waqalat Aisha radhiyallahu anha, na akasema Aisha radhiyallahu anha, raaitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akisimulia kwamba michezo ya halali ilikuwepo bwana. Raaitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, nilimuona mtume sallallahu alaihi wasallam, yasturuni, ananiziba mimi. Mtume alikuwa anamzibia Aisha ili asionekane, lakini naye aone. Wa raaitu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, na nilimuona mtume sallallahu alaihi wasallam, yasturuni, ananizibia mimi, wa ana andhuru ila al-habasha, na hali ya kuwa mimi nawatazama mahabeshi wale, wahabeshi wale, watu weusi kutoka Ethiopia. Wa ana andhuru ila al-habasha, na hali ya kuwa mimi nawatazama wahabeshi wakicheza pale michezo yao ya kishujaa. Wa hum yal'abun fil masjid, na hali ya kuwa wao wanacheza katika msikiti. Qauluhu yal'abun ay bidaraq wal hirab, wakicheza kwa ngao zile za kivita na mikuki, wakiruka wakitishiana mikuki, wakizuia kwa ngao, michezo ya kishujaa wakicheza katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ndio maana michezo siku ya Eid kama hii ya kishujaa inafaa hata kwa wanaume, mkashindana mbio, mkashindana kuruka vihunzi, mkashindana push up, kuvuta kamba, mkaweka mpira hapo, mpira usiokuwa na kanuni hizo za watu wa mpira, watu wa ovyo ovyo hao. Mpira wetu sisi wenyewe, mpira tunacheza tunavyojua sisi, na kanzu na vikoi, hamna kona, sawa. Ukizidiwa kushika pia inafaa, sawa. Kwani lazima tufuate kanuni zao? Tukaamua pia hamna kipa, haya tukimbizane tu, tupige mpira kisawa sawa. Na kama ni kufuata taratibu, basi ni zile zenye kufaa. Hiyo zile zenye kufaa, sio tunakuja na vipensi hapo. Unaona bwana, kucheza rafu sijui, lakini rafu ya akili, kwamba ukamminya mwenzako maadamu tu refari asioni, hakuna kuumizana na mfano wa hayo. Michezo yani ambayo inafaa kwa rijali, yafaa. Walicheza hawa, ndio wale makhurafi nasema walicheza mahabeshi bwana, nasema ndio maulidi eti, ama bwana kuruka na mikuki na ngao zile, ndio wale maulidi yale ambao wameshika vilemba vyao na mikono wameelegeza hivi na vile vidufu, ndio mahabeshi walikuwa vile. Jamani, hawana hata haya. Nyinyi mlivyolegea hivyo kwenye zefe ndio kucheza na mikuki. Mmoja alisema, khurafi mmoja Mombasa, basi kama ni hivyo tutaanza kucheza zefe na mapanga ili mawahabi wapate kufurahi. Sio tupate kufurahi, sio utaratibu huo. Michezo ya kishujaa inajulikana na nyinyi mnaijua michezo ya kishujaa. Kwa hivyo Mtume alayhi salamu alikuwa anamzibia Aisha. Aisha anasema, na mimi nikiangalia wale mahabeshi, jamaa wale wa Ethiopia, wa hum yal'abuna fil masjid, na hali ya kuwa wanacheza katika msikiti, ay bidarak wal hirab. Sasa wakati wanafanya vile pale msikitini, wanaruka wale mahabeshi wale, fasajarahum Umaru, akawakemea wao Umar. Umar akawakemea wale watu. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akasema Mtume alayhi salatu wasalam, da'ahuma amnan bani Arfida. Al-Imam al-Bukhari akasema yani min al-amni. Haya maelezo yani min al-amni sawa sawa ni maneno ya nani? Ya al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala. Hadha huwa sahih. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akasema Mtume alayhi salam akimwambia Umar, da'ahum, waache wao, amnan ay aminin. Wanasema shurah, hiyo hapo ni hali, waache wao, ay utrukuhum, hali ya kuwa ni wenye amani. Bani Arfidata, ay ya bani Arfida, enyi watoto wa Arfida. Mtume alayhi salam anamkataza Umar asiwazuie na anawatangazia amani wale wahabeshi wenye kuruka pale msikitini, kwamba msiwe na hofu, mwenye msikiti ni mimi, ndio imamu hapo. Waache hali ya kuwa muwe na amani.
Enyi watoto wa Arfida. Anamwambia Umar, da'ahum, waache hao mahabeshi, amnan ay aminin, hali ya kuwa ni wenye amani, kwa maana hali ya kuwa muwe na amani. Bani Arfidata, wanasema hudhifa al-ada, ile adatu nida imefutwa, aya Bani Arfida, enyi watoto wa Arfida. Na wanasema Arfidatu ni laqabun lilhabasha, hili ni jina la kubandikwa la hawa mahabeshi hawa. Waqila ismu abihim al-aqdam, na pamesemwa ni jina la baba yao wa mwanzo, babu yao mkuu kabisa hawa mahabeshi hawa, ambayo ni asili yao, akiitwa Arfida. Kwa hiyo wakanasibishwa kwa babu yao. Wengine wanasema hii ni lakabu tu aliwapa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo da'ahum amnan, waache ewe Umar, amnan, hali ya kuwa mna amani. Nani hao wenye amani? Wale wenye kuruka pale mahabeshi, Da'ahum, waache wao, amnan, hali ya kuwa mna amani. Bani Arfidata, enyi watoto wa Arfida. Yani hadha kalamu al-Bukhari, haya ni maneno ya Imam al-Bukhari rahimahullah. Yani anakusudia min al-amni, hiyo neno amnan anakusudia ni katika amani, ay dhiddu al-khawfi. Al-Imam al-Bukhari ameleta hayo, usije ukafikiri amnan min al-iman, la, bal amnan min al-amni, sio katika imani, ni katika amani, ndio maana yake. Yani min al-amni, anakusudia ni katika amni hiyo amnan, na sio min al-iman. Rawahu al-Bukhari. Kwa hivyo michezo ya kishujaa kama hii yafaa pia katika siku za Eid. Tasian, nukta ya 9 tukimaliza darasa hii, Sheikh anasema katika mambo ya kuzingatia katika Eid, ihdhar min al-israfi yawm al-Eid, tahadhari muislam kutokamana na israfu katika siku ya Eid, fil mata'imi, katika vyakula, wal malabisi, na katika mavazi, wa ghairiha, na yasiyokuwa hayo. Tuchunge sana tabia mbaya ya israfu, maana israfu ni kukosa shukurani, israfu ni kufranu neema, ni kuzikufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa Allah ametupa neema siku ya Eid, tukapata riziki sisi za kula na watoto wetu na kunywa, tukapata riziki za kuvaa vizuri sisi siku ya Eid, tukawavalisha wake zetu na watoto wetu, wazazi wetu, ndugu zetu, basi tufanye kwenye viwango vyenye kukubalika, tusivuke mipaka ikawa watu watakula watakunywa siku za Eid alafu wakamwaga madastibini yakajaa vyakula na vitoweo, mtu anang'ata paja la kuku kidogo anatupa kule, mtafuta jingine, alafu wanakuja wafanyakazi wanakusanya na sufra yako ile inaenda kutupwa, vyakula vikatupwa, au watu wakavaa nguo za kupigia, nguo za fahari, wakati majirani zao wana mayatima, wana maskini, wanatembea uchi. Mtu akavalisha watu nguo za fahari, ukipigiwa thamani ya nyumba nakwambia usione hizo nguo za mwanangu na hayo mapambo yake ni IST moja hiyo bwana Sheikh. Wana watu ndio fahari. Hiyo ni gari na mtoto akavaa gari huyo. Haya, kuna maskini wangapi mmewasaidia? Nothing. Zero. Kuna kitu. Porojo tu. Tusifikie huko. Twende kati na kati, kuna kheri nyingi za kufanya, Lakini haina maana kwamba watu wasivae. Walazimishe watu wote wavae mtumba, Watu wavae kwa kati na kati. Kisha anasema wahdhar, na tahadhari, min almuharramati, kutokamana na mambo ya haramu, kastima'i alaghani, kama vile kusikiliza miziki almuharrama iliyoharamishwa, kusikiliza nyimbo za haramu zilizobeba matusi, kejeli, vijembe au zenye mmomonyoko wa maadili, nyimbo ambazo zinahimiza ulevi, zinahimiza uzinifu, zinalingania mapenzi ya jinsia moja, nyimbo hizo, au nyimbo zinasifia uwizi, utapeli, manyimbo kama hayo, la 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 la. Au nyimbo zikawa Ndani yake pana ala za muziki, unasikia gitaa, piano, madrums yanapigwa hapo. La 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 la. Kastima'i al-aghani, kama vile kusikiliza nyimbo al-muharrama zilizoharamishwa kama hizi ambazo tumezitaja. Wallaib, na tahadhari na michezo. Wallaib, wahdhar min al-la'ib, na tahadhari na michezo ya hovyo hovyo. Biidhaati alwaqt fi albatil, kwa maana al-aghani al-muharrama tujiweke nazo mbali. Wallaib, na michezo kwa maana ile ya kipuuzi na kusudia. Wallaib biidhaati alwaqt bilbatil, na kucheza kwa kupoteza wakati kwa batil, tujiepushe na michezo hiyo. Wallaib, na michezo, biidhaati alwaqti, kwa kupoteza wakati, bilbatil, kwa batil, tujiepushe na mambo kama hayo, michezo ambayo ndani yake kuna shahna, kuna baghdha, kuna chuki, magomvi, mizozo, michezo isiyokuwa na kheri, tuiepuke michezo hiyo. Wahdhar min at-ta'akhuri an salati al-jamaa, na tahadhari wewe Muislamu kutokamana na kuchelewa na swala ya jamaa fil masjid. Hii wallahi, na hili ni balaa jingine wallahi. Wahdhar min at-ta'akhuri an salati al-jamaa'ati fil masjid ayuha ar-rajul, na tahadhari kutokamana na kuchelewa na swala ya jamaa katika msikiti ewe mwanaume, maana jamaa ni wajibu kwa wanaume. Wantabih liumurika fi yawm al-eid wa ghairihi, na zindukana na mambo yako wewe katika siku ya Eid na isiyokuwa siku ya Eid. Isiwe sasa umeshughulishwa na michezo mpaka swala zinakupita. Watu wengi siku za Eid wanapoteza swala kabisa. Wale ambao walikuwa wakiswali katika Ramadhani wanapoteza swala kwa ajili ya upuuzi na michezo katika Eid. Usifanye hivyo. Jambo la 10 anasema i'lam, fahamu, anna inda almuslimin eidain, kwamba hakika iko au ziko kwa Waislamu idi mbili fakat, bas idi zetu ni mbili tu, al-adha wal-fitr, ndio idi za mwaka hizo. I'lam anna inda almuslimin eidain, fahamuni, fahamu Muislamu, hakika kuna kwa Waislamu idi mbili fakat bas. Fala yajuzu ihdathu a'yadin ukhra, basi haijuzu kuzua idi nyingine. Usituletee idi mpya mpya hapa, zetu ni hizi mbili tu. Wa min almuhdathat, na miongoni mwa yaliyozuliwa Eidul Milad, ni idi ya kuzaliwa, birthday hiyo. Eidul Milad ni idi ya kuzaliwa, wa Eidul Umm, na idi ya mama. Watu hushangilia sana hivi sasa, wakatafutia na zawadi mama zao na nini, bid'a. Wa ghairiha, na zisizokuwa hizo katika ayat. Fattaqillaha, basi mche Allah, wabtaid anil ibtida'i, najiweke mbali kutokamana na kuzua, usizushe bid'a. Lihadithi Aisha qalat, kwa hadithi Aisha amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, yeyote ambaye atazua katika jambo letu hili, jambo la dini, ma laysa minhu, kile ambacho hakimo, sifatun kashifa, fahuwa raddun, basi jambo hilo ni lenye kurejeshwa. Raddun ay mardudun. Rawahu Shaykhan, hadithi hiyo imepokea mashaikh wawili. Nukta ya mwisho kwa darasa hii ya 11 fupi, anasema la ba'sa bitahniati bil'idi, hakuna ubaya kwa kupongezana kwa Idi, kupeana pongezi. Kwa kauli kama kusema taqabbal Allahu minna wa mink. Na haya ndiyo maneno ambayo salaf walikuwa wakiambiana, wakikutana wao kwa wao, kila mmoja anamwambia mwenzake taqabbal Allahu minna wa minkum. Ndio maneno ya kupongezana hayo, hakuna ubaya kuambiana maneno haya. La ba'sa bitahniati bil'idi, hakuna ubaya kwa kupeana pongezi kwa Idi, kwa kauli kama vile kauli taqabbal Allahu minna wa mink. Nukta ya 11 katika nukta muhimu ambayo Sheikh amezitaja.
Bihadha alqadri kifaya insha Allah. Kesho Jumamosi, darasa ya kesho ni ya dhuhuri kama kawaida, Tutaisoma biidhnillah tukiwa roho zikiwa hai. Al-30 darasa ya 30, salatuhu wa sallam fil Eid, swala yake Mtume alayhi salam kusali Eid. Hiyo ni kesho insha Allah taala. Hadha wallahu taala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi alkiram ajma'in, wa jazakumullahu khairan. Tatosha hapo, barakallahu fikum.